Bwana, mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy au kipenda tamuita Chui amezidi kushtua dunia na kupeperusha bendera la Tanzania nyuma ya kutoa wimbo wake wa Tetema, wimbo ambapo alimshirikisha Diamond Platnumz. Ni wimbo ambapo sasa hivi umekuwa kimataifa kweli kweli. Sasa hivi wimbo umefikisha remix 4, ukiongeza remix ya leo ambapo ameweza kuachilia na mwimbaji kutokea nchini India Nora FATEHI. Ni wimbo ambapo sasa hivi umefikisha remix 4 na zote ni za kimataifa. Ni ukubwa wa songs Tetema. Huu wimbo umefanyiwa remix mwezi huu wa Agosti tarehe 9 mwaka 2025. Ni wimbo ambapo sasa hivi unazungumziwa kwa mitandao ya kijamii karibu yote after Rayvanny ameachilia wimbo huu wa Oma Tetema akimshirikisha Nora FATEHI kutokea India wakiwa na SHREYA Ghoshal. Ni Rayvanny kwa maneno yake ambapo ameweza kutangazia media, aliweza kuambia ni ukubwa wa song Tetema, lakini huu wimbo haukupendwa nchini Tanzania, lakini ukifika kimataifa watu walipenda wimbo sana. Ni wimbo ambapo umefanyiwa remix karibu mara 4. Kuna remix ambapo alimshirikisha msanii Patoranking, kuna remix ambapo alimshirikisha Diamond na msanii mwingine fulani, alafu kuna huu ambapo ameweza kufanya na Nora FATEHI kutokea India. Ni Nora FATEHI ambapo anatokea sehemu za Toronto pale Canada, lakini muziki wake anautengenezea pale nchini India chini ya lebo ya T-Series. T-Series ni nyumba ambapo ipo sana kwa kutengeneza sinema za Kihindi, na sasa hivi ni lebo ambapo ipo na milioni 300 subscribers kwa mtandao wa YouTube. Ni T-Series ambapo inafuatiliwa na watu wengi sana. Hii inaonyesha ukubwa wa huu wimbo wa Tetema ambapo umeweza kufanyiwa remix na wakapewa jina la Oma Tetema. Ni wimbo ambapo sasa hivi umefikisha milioni kuelekea. Ndio uone ukubwa wa T-Series. Kwa maneno yake Rayvanny aliweza kufunguka mengi na kusema kuwa kufanya na T-Series ni moja ya ni ndoto ambapo alikuwa anaishi sana kuikamilisha, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amemuonekania Rayvanny mwaka wa 2025 mwezi Agosti tarehe 9 ameweza kufanya na T-Series na msanii wao Nora FATEHI, lakini pia wamemshirikisha mwanadada fulani hivi ambapo anajiita SHREYA Ghoshal. Ni wimbo ambapo sasa hivi unazungumziwa kwa mitandao ya kijamii, ndio uone ukubwa wa wimbo wa Tetema ambapo uliweza kufanyiwa remix. Wengi ambapo wamezungumzia wimbo kuwa Rayvanny atoe hit songs, lakini inatuonyesha ukubwa wa msanii Rayvanny kufanya kazi na hii nyumba ya T-Series ni ukubwa, ni kupanuka kwa msanii Rayvanny. Ni msanii Rayvanny mwaka wa 2025 amezidi kufanya makubwa nyuma ya kuonyesha Rolls Royce, na wengi wakikompea kuwa amefikia level za kina Diamond Platnumz. Sasa hivi anazidi kufanya mambo yake awe global worldwide, yani awe international kama vile mkubwa wake Diamond Platnumz anazidi kufanya kuitumikia Tanzania na kupeperusha bendera la taifa la Tanzania. E bwana, wapenzi watazamaji, tunaomba radhi sana kushirikiana nasi kutupa reaction jinsi gani mmepokea huu wimbo wa Oma Tetema ambapo Rayvanny ameweza kufanya remix na msanii kutokea nchini India, yani Nora FATEHI akiwa na SHREYA Ghoshal. Ni wimbo ambapo sasa hivi unafanya vizuri kusema ukweli. Ni wimbo unazidi kuongeza viewers pale kwa mtandao wa YouTube. Ni wimbo ambapo unafanya vizuri kusema hivi ni remix ya mwaka wa 2025. Shukrani sana kwa ambapo uliweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana. Shalom, shalom.